بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tulifikia ma yaqulu idha asabathu musibatun, kile ambacho atakisema Muislamu anapopatwa na msiba. قال حفظه الله: الحديث هنا عما يشرع أن يقوله عندما يصاب بمصيبة في نفسه أو ولده أو ماله أو نحو ذلك. Mazungumzo hapa yatakuwa yazunguka katika kile kinachopendekezwa kwa Muislamu kukisema anapopatwa na msiba, iwe ni katika nafsi yake au mtoto wake au mali yake au mfano wa vitu ambavyo vyamuhusu yeye. وليعلم أولا أو وليعلم أولا أن سنة الله ماضية في عباده بأن يبتليهم في هذه الحياة الدنيا بأنواع من البلايا وألوان من المحن والرزايا. Mwanzo kabisa ni jambo ambalo latakikana kila mmoja wetu alifahamu kuwa ni njia ya Allah, ni sunna ameweka katika huu ulimwengu juu ya waja wake, na itapita hii sunna na itaendelea. Sunna maana yake ni njia Allah aliyoiweka katika huu ulimwengu kuwaonja katika maisha haya ya dunia waja wake kwa aina mbalimbali za balaa na mitihani. Fayabtalihim bilfaqri taratan wa bilghina taratan ukhra. Allah subhanahu wa ta'ala wakati mwingine huenda akawaonja waja wake kwa mtihani wa umaskini, kama vile upande wa pili aweza kumuonja mja wake kwa mtihani wa utajiri. Yani kuna baadhi ya watu hudhania kuwa umaskini pekee yake ni mtihani, la, bali pia utajiri ni mtihani. Kila mmoja na mtihani wa kivyake. Kwa kuna wengine huwapa mtihani na kuwaonja katika umaskini, na kuna wengine Allah subhanahu wa ta'ala huwapa mtihani akawaonja katika utajiri. Wabisihhati taratan wabilmaradhi taratan ukhra, na wakati mwingine akamuonja mja wake kwa kumpa siha na afya, upande wa pili akampa maradhi, wakati mwingine akampa maradhi pia ikawa ni mtihani. Wabisarrai hinan wabidharrai hinan akhar, wakati mwingine mambo ya kumfurahisha na wakati mwingine madhara yakampata. Walaysa fi nnasi illa man huwa mubtalan, hakuna yeyote katika watu isipokuwa mtihani. Aseme yule ambaye hana mtihani, hakuna. Kila mmoja ana mtihani wa kivyake Allah amempa. Imma bifawati mahbubin au husuli makruhin au zawali marghubin. Allah humuonja mtu imma kwa kukikosa anachokipenda au kupata jambo ambalo halimfurahishi nafsi yake, au likamuondokea lile analolipenda analolitaka likamuondokea.
Fasururu dunya ahlamu naumin au kadhillin zailin. Maneno makubwa sana. Furaha ya dunia ni kama ndoto ya usingizini au kama kivuli ambacho kitaondoka. In adhakat qalilan abkat kathira, hii dunia ikichekesha kidogo huliza sana. Wa in sarrat yawman ahzanat dahran, na ikimfurahisha mja siku moja humpa huzuni mwaka mzima. Wa in matta'at qalilan mana'at tawilan, kimstarehesha kidogo humzuia na mambo mingi ya khairi kwa muda mrefu. Wama mala'at daran habaratan illa mala'atha abratan, na haitajaza hii dunia nyumba yote furaha isipokuwa baada yake itajaza huzuni na machozi. Kama qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, likulli farhatin taraha, kila furaha ina huzuni unaofuata. Wama mulia baitun farahan illa mulia tarahan, na kuna nyumba ambayo imejazwa furaha isipokuwa itafuatwa na huzuni, kujazwa huzuni ndani yake. Illa anna Abdullah almuslima sabirun ila khairin fi kulli ahwalihi, isipokuwa mja wa Allah Muislamu. Na hii ndiyo neema ya kuwa Muislamu, ni kuwa ana subra na yuko katika khairi katika kila hali. Na hii ndiyo neema. Kitu gani ambacho chamfanya mara nyingi mwanadamu kwa kutomtambua Mola wake na kutoitambua dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akipatwa na dhiki zikimzidia mpaka mtu aona aweza kufanya nini? Kujiua, ikawa ni sababu pengine ya kumuondolea zile dhiki alizokuwa nazo. Yeye adhani hivyo. Ukamwona mtu amezidiwa na dhiki, akatafuta nyumba ndefu, akapanda juu, akajirusha, au akanywa sumu, au akajinyonga, akidhania kuwa mimi kuondoka hapa ulimwenguni ndio sababu ya kupumzika. Kumbe hajui ndio mwanzo wa balaa waanza pale sasa. Ile balaa yake kumpata hapa duniani ilikuwa ni mfano tu, akaingia katika jambo ovu kama hili, ndio balaa ikaanza pale, lakini hajui. Lakini mtizame Muislamu anaitambua jina la dini yake na kumtambua Mola wake. Hili pia lapatikana kwa baadhi ya Waislamu. Kama mtu amesikubali bwana, nitakujitupa kikweli, mara wasikia anjiwa. Na mara nyingi ukiwatizama watu kama hawaifahamu dini yao wala hawamtambui Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini anayemtambua Allah subhanahu wa ta'ala na kuitambua dini ya Allah, wallahi huyu ataishi katika huu ulimwengu katika khairi kwa namna yoyote itakavyompata. Tizama maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama qala sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amri almu'min, lastajabisha jambo la huyu Muislamu. Kwa nini? Inna amrahu kullahu khair, mambo yake yote ni khairi. Walaysa dhalika li ahadin illa lilmu'min. Angalia hapa vizuri, walaysa dhalika li ahadin illa lilmu'min, na hili hana yoyote isipokuwa mu'min peke yake, peke yake. Kuwa mu'min wa kikweli hili utalipata. In asabathu sarra'u shakara fakana khairan lahu, akipatwa na kumfurahisha humshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ni khairi kwake. Wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lahu, rawahu Muslim. Na akipatwa na la kumdhuru na madhara husubiri, ikawa ni khairi kwake. Katika subra Allah akamlipa kwa subra yake anayokuwa nayo. Kwa mu'min yuko katika khairi katika hali yoyote, iwe ni hali ya furaha yuko katika khairi, iwe ni hali ya huzuni yuko katika khairi. Kwa sababu haya, huu utangulizi tuliotanguliza hapa auelewa kuwa hii dunia ni nyumba ya nini? Ya mtihani bwana. Wewe usitarajie nyumba ya mtihani kisha utastarehe vipi? Uko kwenye mtihani hapa.
Kwa hivyo utakuja huu, utakuja ule, utakuja ule, isipokuwa watu watafautiana katika mitihani na wapata. Lakini usione wewe kuwa wewe peke yako ndio umeonjwa tu. Kuna baadhi ya watu waona yeye tu, hakuna mtu mwingine na mtihani. Kila mtu ana mtihani wa kivyake, awe ni tajiri, awe ni maskini, awe nani, wote wana mtihani. Nasema hapa mtu aweze kusema mimi hapa ni sina mtihani, basi wewe uko peponi wewe. Una mtihani hapa? Hakuna. Hata yule unaenda kumshtakia kuona mtihani pia ana mtihani. Lau kama akikushtakia wewe utaona haya, kwa nini ulikwenda kumshtakia mtihani wako? Si muelekee Mola wako, mwelekee Mola wako kama alivyofanya Yaqub alayhi salatu wassalam aliposema inma ashku bathi wa huzni ila Allah, inma ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Kwa jambo la mu'min liko kwa namna hii, ikiwa amepatwa na khairi atashukuru, itakuwa ni khairi kwake. Amepatwa na jambo ambalo ni la shari atasubiri, itakuwa ni khairi kwake. وقد أرشد الله عباده إلى الحال التي ينبغي أن يكونوا عليها عند المصيبة. Na Allah subhanahu wa ta'ala aliishiria katika kitabu chake hali ambayo atakikana mu'min awe nayo wakati anapopatwa na msiba. Wa ila dhikri alladhi yanbaghi an yaqulahu almusab. Kadhalika Allah jalla fi ulah akamfundisha muislamu aseme nini anapopatikana na msiba, kitu gani akisema. يقول الله سبحانه وتعالى ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Hapana shaka tutakutieni katika msukosuko, hofu, mtihani na njaa na upungufu wa mali na watu na matunda. Lakini Allah akasema na wabashirie wanaosubiri, alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wale ambao ukiwasibu msiba husema, msiba wa aina yoyote, msiba wote, si wa kufiliwa peke yake. Sababu hapa nyuma Allah subhanahu wa ta'ala hakutaja kifo peke yake, asema wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat, msiba wote unaokupata. Qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wao husema hakika sisi ni wa Allah subhanahu wa ta'ala na kwake yeye hakika bila shaka tutarejea. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma, hao juu yao zitakuwa ni sala na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ulaika humul muhtadun, nao ndio wenye kuongoka. Qala فأخبر سبحانه في هذه الآية الكريمة أنه يبتلي عباده بالمحن. Allah subhanahu wa ta'ala eleza katika hizi aya tukufu kuwa yeye huwaonja waja wake kwa mitihani aina mbalimbali. Liyatabayyana as-sadiqu min al-kadhib, ili abainike kwa watu mkweli na muongo. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala akujua wewe. Lau kama kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna anavyokujua angekuadhibu kabla hujafanya, ungesema ufanye nini? Hankudhulumu, sio? Kina atakuleta hapa kupe mtihani, we mwenyewe utafeli katika ule mtihani kwa kuchagua mwenyewe. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, ye mwenyewe akapinda, Allah akaupindisha moyo wake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala hamwadhibu mja wake kwa kile anachokijua juu ya mja wake. Amwadhibu mja wake baada ya kufanya kile ambacho ajua Allah atakifanya yule mja wake katika huu ulimwengu. Pale ndio hapo anapoadhibiwa akishafanya ule uovu anaofanya, kachuma mwenyewe. Kwa hivyo abainike mkweli ni uongo min as-sabir, na yule aliyekosa subra na yule aliyeweza kusubiri. Walmuqinu min almurtab, aliye na yaqini na aliye na shaka ajulikane.
Wadhakara anwa'an mimma yabtalihim bihi, Allah akataja aina mbalimbali ya mitihani anayowaonja nayo waja wake. Fahuwa yabtalihim bishay'in min alkhawfi, sehemu tu kidogo katika hofu, kawatia hofu hivi. Chukulia we mfano leo ili janga la corona lilivyotia hofu ulimwengu mzima, si watu fulani tu, ulimwengu mzima, hofu ilivyotanda. Qala ay alkhawf min al'a'da, kuna hofu ya kuogopa maadui, waljuu' na njaa, ay binaqs at-ta'ami walghidha, kuna hofu chakula kupungua, wa naqs min al-amwal, na upungufu pia katika mali. Wa huwa yashtamilu jami'a anwa'i an-naqs al-mu'tari lil-amwal, na hapa yaingia kila aina ya upungufu unaoipata mali, sawa'an biljawaih as-samawiyya au al-gharaq au ad-daya'i au as-salbi au ghairi dhalika, iwe ni sawa kwa yale yanayokuja kutoka juu kama mvua, radi na mengineo yale yanayopata mali zikachomeka au zikaharibika, kuzama kwa ile mali, peleka meli yake ya mali nyingi, mara ikazama baharini huko ikapotea mali yake ikapotea. Chukua gari lipeleke mali kutoka nchi moja mpaka nchi nyingine, katikati ya njia haionekani kwenda wapi, kama iliibiwa, kama ilifanya nini, mpotea. Au akaibiwa bisalb, na njia nyinginezo ambazo mali hupotea kupitia kwa njia kama hizo. Wayabtalihim kadhalika binaqsi al-anfusi bidhahabi al-ahbab min al-awlad wal-aqarib wal-ashab, kadhalika Allah huwaonja waja wake kwa upungufu katika watu, nafsi, akafiliwa na wale anaowapenda, imma watoto wake au jamaa zake wa karibu au marafiki zake. ويدخل تحت هذا ما يصيب البدن من أنواع الأمراض والأسقام، كذلك ينجia hapa ndani kile kinachopata kiwiliwili cha mwanadamu katika maradhi aina mbalimbali. ويبتليهم كذلك بنقص الثمرات من الحبوب وثمار النخيل والأشجار، كذلك huwaonja kwa kupungua matunda, nafaka, matunda kama mfano wa tende na miti aina mbalimbali. Wa hiya umurun la budda wa an taqa, ni mambo ambayo lazima yatatokea, ili lazima litakupata katika ulimwengu, na si wewe tu, kila mtu, kila mmoja wetu haya mambo yampata. Si kuwa mtu fulani atakuwa akifiliwa na watu wake wengine hawafi. Ha, watu wafa tu kila siku. Leo wewe umefiliwa, kesho ndugu yako, kesho mwingine. Leo amekufa huyu, kesho amekufa yule. Ikiwa si mtoto wako ni mzazi wako, ikiwa si mzazi wako ndugu yako au rafiki yako au jamaa unaowajua, wa hakadha. Kwa hivyo haya mambo lazima yatokee. Kwa nini? Lianna al-alima al-khabira akhbara biwuqu'iha, sababu mjuzi mwenye ujuzi wa kila mambo ametupa habari. وحظ الإنسان من المصيبة هو ما تحدث له من أثر, na sehemu ya mja katika ule msiba ni ile athari inayotokea katika msiba kama ule unapompata. Faman radhiya falahu ridha, ukiridhia wewe mtihani Allah aliyokupa na ukarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na subra, basi na Allah pia wewe atakuridhia, bali kuna malipo makubwa sana amekuwekea. Ila subra, Allah hakutaja namna atakavyomlipa mja wake, akasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, bighairi hisab, kwa namna atakavyomlipa yule mja wake aliye na subra bila ya hisabu. Na hakuna kilichowaingiza watu peponi isipokuwa hiyo subra. Na ndio maana watakuwa malaika wakipita ndani ya pepo wakiwaambia watu wa peponi, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Hakuna aliyeingia peponi isipokuwa kwa subra. Hii subra hii ndio iliyoingiza wale walioingia peponi.
Walisubiri, Allah akawaingiza peponi. Maana yake nini? Maana yake wamepitia mitihani sana, mitihani mikubwa wamepitia mpaka wakafika peponi. Kwa kile ambacho kikubwa kilichowaingiza peponi ni subra. Na hakuna kheri ya hapa duniani wala kesho akhira isipokuwa yapatikana ndani ya subra. Na ndio maana watu wakosa subra ukaona mambo mengi yawapita. Hata katika jambo la da'wa usitarajie kuwa natija itatokea tu pale pale, wewe wafanye ulinganizi pale pale watu wote wambadilika wanakuwa wafuata haki. La, ni jambo linahitaji nini? Subra, pole pole, sabr. Na ndivyo mitume wa Allah walivyofanya. Walikadhibishwa, wengine walipigwa kubwa vita na watu wao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumza mitume wa Allah utaona azungumza kuhusu ile subra walikuwa nayo katika da'wa. Fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna. Subra ndio ilifikishia wao mpaka wakapata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakuna khairi katika dunia hii wala akhira isipokuwa utaipata kuwa ni lazima ndani yake kuwa na nini? Na subira, muhimu sana. Waman sakhita falahu sukht, kikasirika na Allah subhanahu wa ta'ala atakukasirikia. ولهذا لا بد أن يعلم المصاب أن الذي ابتلاه بمصيبته هو أحكم الحاكمين وأرحم الراحمين. Na hili ndio muhimu sana lieleweke. Jua wewe ndugu yangu unapopatwa na msiba kuwa aliyekuonja na ule msiba uliokupata ni mbora wa kuhukumu subhanahu wa ta'ala, na ni mwingi wa rehma, hakuna mfano wake. Kwa ikiwa wewe kwa mfano wamuona mgonjwa wako ateseka, jua ndani ya nafsi yako kuwa Allah ana rehma juu ya yule mgonjwa kuliko wewe, lakini kwa hikma yake ajua kwa nini amefanya hivi. Sio mafahamu. Wacha yule mwenzako, wewe ukapatwa na madhara yoyote, jua kuwa Allah arhamu bika minka anta linafsik. Allah ana rehma juu yako wewe kuliko wewe unavyojionea huruma nafsi yako. Allah ana rehma zaidi kwako wewe. Lakini hii mitihani ameileta kwa hikma kubwa sana, sababu Allah ni ahkamul hakimin na arhamur rahimin. Hii ni mwanzo tayari ukiwa nalo la kupa utulivu katika moyo wako. Kwa kila unachokiona wewe, kwa mfano mtoto wako amekuwa mgonjwa hali mbaya sana, umuona naona ni mtoto mdogo, sio? Si una huruma, wamuonea huruma, lakini jua ndani ya nafsi yako kuwa yule aliyemuumba amuonea rahma yule kuliko wewe. Sasa kile kinachofanyika ni kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ajua siku ya kiyama utakapoona mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyokuwa akikurehemu, ikiwa ni mtu wa kheri wewe, utashangaa subhanallah zile hikma za Allah katika yale mambo anayoyafanya hapa hapa duniani. Kwa mfano, tizama kisa baina ya Musa na Al-Khadir. Chukulia mfano kama ule, yani yale mambo ambayo ameyafanya Al-Khadir kwa dhahiri yake nini, waweza kuona ni maovu ama ni ya makosa, lakini alipomweleza Musa alayhi salatu wasalam ile hikma ndani yake, subhanallah, Musa si sawa, yani ilikuwa sawa vile ulivyofanya na ainul hikma vile ulivyofanya. Sasa namna hii Allah subhanahu wa ta'ala katika kila jambo analofanya kuna hikma kubwa ndani yake na kuna rehma kubwa ndani yake. Sasa ndio utampata mtu akiwa ati astaghfirullah, hawa waovu wa mijitu wa mulhidina wajiita atheist, wasema kuwa nyi mwasema kuna Mungu sio, na ana rehma kwa waja wake, mbona yule maskini yule tajiri? Huu ni ujinga wa kupita mipaka. Hadha min yani ile jahal imefikia upeo wa ujinga. Yani wewe watarajia kuwa watu wote wawe sawa sawa. Watu wataishi vipi katika ulimwengu? Wataishi vipi katika huu ulimwengu lau kama ingelikuwa watu wote matajiri?
Sasa yuwaja hapa, mbona yule ankuwa tajiri, yule ankuwa maskini? Hii ni siri yake Allah subhanahu wa ta'ala, yuwajua kwa nini amemfanya huyu kuwa hivi, kwa nini. Pengine yule aliye maskini lau kama Allah angempa uwezo ingekuwa ni sababu ya yeye kuangamia, akamjaalia vile kwa sababu kesho akhira ana malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nani aliyekuambia kuwa yule tajiri hana mtihani? Ni kwa sababu akili yenu nyinyi mwafikiria dunia tu, ndio shida yenu mlonayo. Wewe za kumwona mtu tajiri Allah amempa uwezo mkubwa kama hawa matajiri wanaojulikana ulimwenguni, kisha waweza kumwona yazungumza tajiri mkubwa azungumza maneno ya kipuzi kabisa ya kuonyesha ule, yani moyo wake ulivyokuwa mgumu sana, kwambia binadamu wankuwa wengi chakula kitaisha. Sasa huyu asema chakula kitaisha, hao wa chini wasemeje? Si mtihani huu? Si mtihani huu? Ati mtu tajiri mkubwa ulimwenguni kama yule aitwa nani, Bill Gates sijui nini, azungumza jitu jinga kabisa, linazungumza kwa ati chakula kitaisha, sio hawa Afrika wako wengi, sio. Sasa wewe una senti zako hizo na waadhibika namna hiyo. Ile kwa nini anayo ile kwa nini wale. Sasa si afadhali maskini? We huoni huu ni mtihani we? Wallahi huu ni mtihani Sheikh. Mbona huulizi mbona yule mtajiri apata tabu kwa roho yake chafu? Kwa sababu aishi na dhiki yule, nyinyi hamjui tu. Wallahi hakuna yeyote ambaye ataiwacha hii dini kuifuata isipokuwa ataishi na dhiki, awe atakavyokuwa, hata akacheka huku mpaka huku, acheka tu. Allah ndiye anayejua ile dhiki alionao ndani ya moyo, kwa ushahidi wa maneno ya Allah, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Hii huwezi kuikimbia hii. Haya ni maneno ya Allah, ashasema tu fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Na maisha ya dhiki usidhani kuwa mpaka umuone mtu yupo marungu sio afanyeni. Kuna mambo Allah hukutia katika moyo wako akakutia dhiki wewe, hakuna anayejua isipokuwa yeye. Kuna dhiki zaidi ya huyu mtu. Kwa mfano, kudhikika kuwa watu wako wengi, aona vibaya watu wengi, tufanye nini tuwapunguze? Uwaumba wewe, uwaumba wewe. Hawa waja wa Allah, anayewapa riziki nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe ikiwa wewe Allah amekupa na akakupa, bado una nini wasiwasi kuwa kesho utakula mahuli, yule maskini aseme nini? Ndio nikasema sio kuwa yule mtajiri hana mtihani, huyu maskini ana mtihani. Kila mmoja ameonjwa kulingana na yeye alivyo. Waweza kuwa maskini Allah akakupa siha na afya, ikawa uko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna swala itaadhiniwa isipokuwa wewe uko msikitini uenda kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwingine Allah akamfungulia, hana muda wa kwenda kumwabudu. Mimi sizungumzii kafiri, wacha kafiri, Muislamu. Wangapi uliza maswali ya ajabu ajabu, wallahi. Ati kazi zilikuwa nyingi, swali asri mpaka leo. Namuuliza Sheikh fulani, ananiambia mpaka kesho tena asri ndio utaiswali. Ankosea, angekwambia wewe ushakufuru. Waiwacha swala kusudi mpaka wakati wake watoka, kisha wasema nitakuja kuiswali kesho. Wewe unaona mfanyia nani? Allah ana haja na swala yako wewe? Hana haja, manufaa yake ni yako wewe mwenyewe. Ati kwa sababu kazi nyingi, kazi za kidunia, kazi za kidunia hizi, mtu awacha swala yake kwa kukusudia, si ati ajui, asikia adhana, asikia watu waswali, lakini kazi nyingi hapa, kuna dili kubwa hapa ikiingiana. Ya akhi, anayekupa huyo riziki ni yule ambaye wakuita uende ukafanya ibada kule. Lakini angalia sasa, huu si mtihani huu? Na wewe maskini ukatoka, alhamdulillah, huna kikubwa wewe, ushapiga kisima chako na dagaa huyo, unshiba kitambi chako hicho, pole pole ndaza kukuswali. Alhamdulillah ya akhi, uko kwenye neema. Lakini wangapi wazingatia haya? Kwa mtihani kila mmoja anao, na ni mtihani, iwe ni mali umpewa ni mtihani, iwe ni umaskini umpewa ni mtihani. Muko sawa tu kwenye mtihani. Tena wewe labda maskini, wewe ungepewa ungelikuwa na roho chafu wewe. Kuna wengine subhanallah wakipata tu, yani kidogo tu, Labda pengine naingia dili ya haramu tu kidogo tu hivi, yani ukitaka kumjua akaonjwa tu na Allah tukua, basi ndugu zake pia akipishana na wao lile gari linyanyua ikatinta, hata mwenyewe hawaoni, apita pale na nini, do ataniomba yule. Mara huyo asharudi maskini sababu alikula haramu. Kirudi, vipi jamaa, muendeleaje? Kumbe alikuwa hapa ndo mahali pako, kheri kwako. Kuna watu huonjwa tu kidogo tu akaonekana kumbe angelikuwa hivi huyu, watu wakaelewa, ah, jamaa kidogo amfungukiwa bwana, basi ya umwezi kama yeye hakuna, zungumza na pua bwana. Mshasikia watu hivyo? Wengi tu. Alafu mara ghafla yarudi kule kule, labda alikuwa ni kazi fulani ampate shaisha, sasa arudi kule kule maskani zao. Huyo amekuwa mutawadhi, hakuna kama, kumbe ilikuwa ni kheri kwako uwe mtu wa kawaida tu. Kwa njia yoyote wewe uko kwenye nini? Kwenye mtihani. Usione kuwa labda mtihani umenipata mimi nachukiwa. Kuna wengine ndio wanavyopima hasira za Allah na kuridhika kwa Allah kwa hali yake, kuwa maskini wamekasirikiwa, matajiri wanaridhiwa. Nani ankwambia ya maneno? Nani ankwambia? Nani ankwambia radhi za Allah zapimwa namna hiyo, ama hasira za Allah zapimwa namna hiyo? La. Inna Allah la yumli lidh-dhalimi. Angalia, subhanallah, yule dhalim ampa, amfungulia kila njia. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumzia, fatahna alayhim abwaba kulli shay, tuwafungulia milango kila wanachokitaka, chukua hii, chukua. Hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghta, wakishaona wafanya kibri, wafurahia kile walichokuwa nacho, Allah ghafla tu wakamata, kwisha. Faquti'a dabiru alqaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Mara moja tu. Kwa yawezekana kuwa yule anayekuwa muovu Allah akamfungulia akamfungulia, kumbe ndio yavutwa. Wa umli lahum inna kaidi matin. Vitimbi vya Allah subhanahu wa ta'ala ni vya nguvu sana, huwezi kufahamu. Usiwe mfano wa kufar hawa manasara na Wakristo, huwa ndio wanavyofundishwa kuwa ukiwa tajiri wewe umbarikiwa, na maskini umaskini unatokana na shetani, maskini unatokana na shetani. Aha, shetani ndio alitoa maskini. La haula wala quwwata illa. Hii ndio hali, nasallallahu alaihi wasallam. Na wale jamaa wakabeba. Sasa ukimwona kwa mfano yule pasta, kesho ana gari, kesho kutwa anunua nyumba ile, kumbe mwivi. Yakuluna amwala nasi bilbatil, inna kathiran min alahbar arruhban la yakuluna amwala nasi bilbatil. Sasa lakini ashaoshwa kichwa kuwa mbarikiwa anayekuwa na nyingi. Unaona vile Mungu amembarikia. Ambarikiwa na nini? Na kukuibia wewe. Achukua akifanya. Sasa wao waona ile mbaraka, kumbe mwizi, kwa sababu kichwa chake kishapelekwa huko. Sisi hatuoni hivyo. Baraka ni kitu kingine na hiki kitu kingine. Wallahi yaweza kuwa mtu hana kikubwa, lakini Allah akajalia baraka katika kile kichache alichonacho, na nyumba yake ikawa na baraka, akawa na furaha. Na mwingine ana kila anachokitaka kununua nunua, na hakina baraka yoyote, hakuna baraka ndani yake, dhiki tu. Ndio kuona baadhi ya watu wakwambia leo, ah bwana kuna nini bwana, ukichenje 1000 ishakwenda yote bwana. Ni kweli, kwa sababu hakuna baraka. Leo kama kungelikuwa na baraka katika mali, wallahi utaona kile kichache Allah atakifanya kiwe kitatosha. Qala wa annahu subhanahu lam yursil bala'ahu alayhi liyuhlikahu wala liyu'adhibahu, ajue kuwa Allah hakumtumia ile balaa na mtihani ili amwangamize au muadhibu. La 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 la, haitafsiriwi hivyo. Na siku zote sisi ndio kawaida yetu, kama mtu yamchukia akiwa mgonjwa, huyo Mungu amuonyesha, umeona? Naye akiwa mgonjwa, mtihani kidogo ninapata, Allah nikumbuka, sijui siku zote yokujua, siku zote yokujua. Kuna Kiswahili hiki cha ajabu ajabu, nikumbuka nikumbuka vile yokujua Allah subhanahu, siku zote ajua kila kitu. Hii vipi hii?
Yani kuna baadhi ya watu mwenzake akipatwa na mtihani yule ni adhabu, lakini yeye akipatwa na mtihani yeye apendwa. Wewe mtu yoyote ukipatwa na mtihani, Allah subhanahu wa ta'ala akupa mtihani si kwa sababu ataka kukuangamiza, urudi kwake. Sasa ikiwa utarudi, ujue Allah amekuletea khairi. Kuna baadhi ya watu ule mtihani kwa ni khairi kwao. Wa inna mabtalahu liyamtahina sabrahu wa ridahu wa imanahu, amekuonja Allah ili akutahini subra yako na ridha yako kwa kile kilichokupata na imani yako. Waliyasmaa tadarruahu wabtihalahu wa duaahu, na ili asikie kwako wewe ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ukinyenyekea kwake. Waliyarahu tarihan bibabihi, amuone amejitupa katika mlango wake Allah subhanahu wa ta'ala. La idhan bijanabihi, unaona akaribia karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ataka ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ataka Allah subhanahu wa ta'ala amuondolee lile lilompata. Maksura alqalbi baina yadayhi, nyenyekea kabisa, moyo wake uko na unyenyekevu mbele ya Allah. Hivi ndivyo wanavyotaka. Rafi'an yaday ad-dara'ati ilayhi, amenyanyua mikono ya kuomba kwa unyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yashku bathahu wa huznahu ilayhi, ashtakia huzuni wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayanala bidhalika adhima maw'udi Allah wa jazila ataihi wa wafira alaihi wa na'maihi. Kwa kufanya hivyo akapata ahadi kubwa Allah aliyowaahidi watu wema, ile aliyowaahidi watu wema, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wabashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Fama awsa'ahu min fadl, ni fadla kubwa zilioje zake yeye subhanahu wa ta'ala, na kunjufu zilioje. Wama akramahu min ata, na ni vipaji vitukufu vilioje hivi alivyompa huyu mwenye kuwa na subra. يقول عمر بن الخطاب رضي الله عنه: نعم العدلان ونعمة العلاوة وبشر الصابرين. Amepewa mtihani, akasubiri. Subra ni chungu, lakini akasubiri na akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Akapewa bishara kwa subra yake, na aliposema haya Allah sema ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Sala za Allah kwa mja wake nini? Kumsifu yule mja mbele ya malaika wake, na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala atampa mja huyo tena, na amjaalie katika wale walioongoka, akapata hidayah. Laqad ja'ala Allahu hadhihi al-kalimata kalimata al-istirja'i wa hiya qawlu al-musab inna lillahi wa inna ilayhi raji'un malja'an wa maladhan lidhawi al-masa'ib. Allah amejalia hii kalima ndiyo pali pa kukimbilia kwa wenye misiba, wa ismatan lilmumtahanin, na ni isma na hifadhi kwa wale wanaoonjwa na mtihani. فإذا لجأ المصاب إلى هذه الكلمة الجامعة لمعاني الخير والبركة سكن قلبه. Mja akikimbilia yule aliyepatwa na mtihani katika hii kalima ambayo imekusanya ndani yake maana ya khairi na baraka na utulivu wa moyo, watmaannat nafsuhu, na nafsi yake ikapata utulivu, wa hada abaluhu, na akili yake ikatulia pia, wa'awadhahu Allahu fi musibati khairan, na Allah akampa khairi badala ya ule msiba uliompata. Na hii ni neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala humpa mja wake. Kwa si kila msiba unaokupata wewe ukaangalia ukasema hii basi mimi nimepewa adhabu, mimi yaonekana na hivi na hivi, mimi naonekana, ana inda dhanni abdi bi, vile unavyomdhania Mola wako ndivyo utakavyompata. Kwa wewe chunga dhanna gani wamdhania nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Mdhania uzuri Allah subhanahu wa ta'ala, utapata mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama ikiwa dhanna yako ni mbovu, basi subhanallah, kile kibovu unachokidhania ndio utakachokipata, waliyadhu billah. Kwa msiba unapokupata, mtihani unapokupata, Kuwa na husnu dhanni na Allah subhanahu wa ta'ala, wala usidhanie vibaya, kwa sababu huenda ikawa kuna kheri katika ule msiba uliokupata, kuna kheri. Waeleza mmoja katika wale wanajeshi wakati wa daula ya Bani Umayya alivunjika mguu katika wanajeshi wa Iraq, na yeye ni mkubwa, ni amir. Akaja mmoja katika ulama usalaf, sikumbuki nani, Zuhri ama nani, kumtembelea. Almuhim, alivyomuona akamwambia, asa fi dhalika khair, huenda katika kule kuvunjika mguu kwako ni khairi. Qala wa ayu khairin fi rijlin maksur, kuna khairi gani na kwa mguu wa kuvunjika bwana, naanguka mvunjika mguu, kuna khairi kweli katika kuvunjika mguu? Mwambia huwezi kujua. Ilivyokuja kikosi kinachotakikana kiende kikipambane na Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, mjukuu wake Mtume sallam, akatumwa yeye, nenda kamzuia Hussein asiingie wapi? Iraq. Akamwambia ni mabwana, angalieni mimi nafanya nini, navunjika mguu, siwezi kwenda huko. Ile balaa iliyotokea mpaka kuuawa kwa Hussein radhiallahu anhu wa ardhah, yule bwana akawa hamsahau yule aliyemwambia ilikuwa ni khairi, akasema alhamdulillah, ni khairi iliyoje, leo ningekwenda kupambana na mjukuu wa Mtume sallam, lakini angalia namna gani Allah ameniokoa na hili, maana lile njanga kwenda kumuua Hussein na usalama hapo, wajitafutia laana kwa mjukuu wa Mtume sallam, kasalimika. Kwa huwezi kujua jambo gani litakalokupa ikawa ni kheri kwako. Umpatwa na homa siku hiyo, hata kutoka, ilikuwa leo ninapanga niende, mara waje kusikia kule ulikokwenda kulitokea balaa kubwa. Alhamdulillah sikwenda bwana, Allah nizuia hapa na nyumba. Mara ngapi bwana jamaa amekwenda amefanya bidii kufika kwenye basi aende asafiri, amfika jamming nini, akifika basi lishakwenda. Kuna watu waweza kujitukana haswa, yote mimi mwenyewe singekuja mapema, yani napungukiwa na nini, ningelikuwa nafika hapa. Mara je kusikia lile basi bwana lipata ajali likachomeka lote, wote wakafa pale ndani. Okay, ilikuwa nenda ile ndege ile ya Ethiopia ile ile, si wako watu waliojiwa wale ambao waliikosa ile ndege, tena walikuwa minyana kweli, nitaka kwenda siachelewa sana, ishafungwa geti, najua ndege geti kifungwa kusha, basi wakabakia pale. Mara ile ndege bana, watu wote wamekwenda. Yani wafikirie yule mtu atakuwaje? Yani yeye alikuwa yuona nini ile ni shari, kumbe Allah subhanahu wa ta'ala siku yake bado, utabakia tu wewe. Wewe siku yako bado. Wale ambao siku yao tayari wakenda, alhamdulillah, Allah warehemu waislamu katika wao. Lakini haya mambo yatokea, haya mambo yatokea. Kwa hivyo sio kila mtihani unaokupata ukauchukulia kwa ubaya, wala mtihani wowote ukikupata usiuchukulie kwa ubaya. Na ikiwa kweli ulifanya dhulma kwa mfano ukapata mtihani kweli, pia usiuchukulie kwa ubaya, ni kuwa Allah atakufanya nini? Urudi, rudi kwake, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni mali ya haramu, Allah akakuonja na mtihani, maduka akachomeka, sijui wewe wajua ndani ya nafsi yako kuwa ya haramu, sema alhamdulillah, nilikuwa na la haramu kweli hapa, mbia khairi ishakwenda, alhamdulillah, shukuru Allah ankuepusha nayo. Kwa vyovyote vitakavyokuwa, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na ufanye subra kwa mtihani. Hadithi inayofuata insha Allah taala tutaisoma katika kikao cha kesho, tumalizie kile kilichobakia, ni kirefu. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.